Uliye nayo hapo nyumbani inasema, mwivi haji kwa jambo liwalo lolote, ila aibe, aharibu, achinje. Yesu alikuja uwe na uzima, kisha ukawe na tele tele. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi una shida za namna gani, haijalishi umefinyiliwa kiwango gani, jambo moja ninalokuambia ni hili: Yesu alikuja ukawe na uzima, kisha ukawe na tele tele. I am not careful what the devil is doing unto your life. One thing I want you to know, God is able to redeem you, to save you and to give you what he intended you to become. Maisha yako ni maisha yako. Yesu alikuja akabadilishe hayo maisha unayosema ni yako, akakupatia maisha mema. I have a solution for you, young man, who are tormented by a side who are tormented by a homosexual life. Niko na ujumbe kwako, kwako wewe unayeteseka na mambo ya kila namna. I have a solution for you. Niko na suluhisho kwako wewe. Biblia inasema shetani ni mwongo. Shetani hataki uishi na amani. Shetani hataki ubarikiwe.
Unarudi.
Shetani hataki watoto wako wakae vizuri.
Kama unarudi niambie.
Shetani hataki biashara yako ikapate kukaa vizuri.
Unapanda hivyo juu. Umesema hutaki kutokea ukitembea.
Nakuja kwako jioni ya leo kukwambia hiyo biashara yako ambayo inakukera, kuna uponyaji ndani ya biashara hiyo. Nataka nikwambie kwako wewe ambaye ni mgonjwa na uko nyumbani, Yesu anaponya.
Watatokea tu.
Na nataka nikwambie injili ya Yesu, hakika na Biblia inasema injili ya Yesu, yaani wokovu ni upumbavu kwa wale wanaopotea, lakini kwako wewe na kwangu mimi, hakika ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu.
Ama ona wakuja huku.
Kwa hiyo hata wewe mkaaji wa Sikujua, unaponisikiliza ukiwa hapo nyumbani, kumbuka siku moja dunia hii utaiacha na utatolewa nje ya hiyo nyumba yako na utafanyiwa ibada mahali kunapostahili. Kwa hiyo kiburi kisikukwamishe ndani ya nyumba. Usiendelee kusema mimi nimetosheka. Nataka nikuhakikishie siku za wanadamu za kuishi zimehesabiwa, nazo si nyingi. Hivyo nakusihi wewe mkaaji wa Sikujua, ukapata kujua Yesu anakuhitaji, Yesu anakomboa, Yesu anaweka huru. Yesu alikuja ili ukawe na uzima, kisha ukawe na tele tele. Haleluya! Kuna wokovu ndani ya Yesu, kuna uponyaji ndani ya Yesu. Watu wanaishi nyakati mbaya. Sina shida na nabii wako, sina shida na dini yako, nina shida na moyo wako. Sina shida na nabii wako, niko na shida na moyo wako. Maana Biblia inasema moyo wa mwanadamu, yaani mwanamke na mwanaume, mioyo yao ni miovu na ni midanganyifu kuliko vitu vyote, tena inakuwa na ugonjwa wa kuvisha. Yesu alikuja ukawe na uzima, tena ukawe na tele tele. Jioni ya leo, kwa muda mfupi ambaye atakwenda kuwa mahala hapa, nipe masikio yako nikapate kuzungumza na wewe, na ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni ana mpango mzuri, ana malengo mazuri, ana makusudi mazuri na maeneo ya Sikujua. Pengine jina hilo Sikujua, huenda wewe haujulikani, lakini nataka kuambia kwamba Mungu anakujua hata kama unakaa Sikujua, hata kama watu hawakuelewi, nataka kuambia Mungu anakufahamu. Kwa hiyo jioni ya leo ninakusihi kwa neema za Mwenyezi Mungu ukapata kujua Sikujua ni ya Mungu, na Mungu anaipenda, na Mungu anaijali, na hapana jambo lililo ngumu la kuweza kumshinda Mungu. Umekaa Sikujua miaka mingi, umekaa Sikujua miaka mingi, na umeendelea kukaa Sikujua miaka mingi, lakini kitu kimoja ninachokwambia, Mungu ana shida na wewe. Mungu ana shida ya kufaulu kwako. Mungu ana shida kile unachopitia. Mungu ana shida na moyo wako. Unapotoka ndani ya ulimwengu huu, ni wapi utakwenda? Jioni ya leo Sikiliza neno la Mungu kwa makini.
Amen.
Ninaamini neno hili litakubadilisha.
Amen.
Neno hili litakuokoa. Na neno hili litaleta ukombozi.
Amen. Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 na mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Baba mbinguni, katika jina la Yesu, ni asante kwa neno lako jioni ya leo. Neno hili naamini ni kwa ajili ya mama yule, baba yule. Neno hili litasaidia mtu na neno hili litabadilisha. Kwa jina la Yesu naomba kuamini, mtu aseme amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ninazishuhudisha mbingu na nchi hivi leo ya kwamba nimeweka laana na nimeweka mauti mbele yenu, na kilio cha Mungu ni kwamba ukachagua uzima, maana unapochagua uzima ni kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Tunaishi nyakati mbaya, watu wanachagua kitu wanaita maisha, kumbe maisha haya inaelekeza mahali pabaya. Maana wa Mungu anasema katika kitabu cha Methali 14 inasema pana njia ionekanapo nzuri machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Jioni ya leo neno la Mungu linasema ninazishuhudisha mbingu na nchi mbele yenu siku ya leo, kwamba nimekuwekea mauti, kwamba nimekuwekea laana, kwamba nimekuwekea uzima. Ewe mkaaji wa sikujua, ewe mkaaji wa sikujua, nataka nikwambie Mungu amekuwekea mambo mawili, Mungu amekuwekea mambo mawili ukapate kuchagua.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, unabarikiwa kwa njia ya kipekee, sio zile baraka watu wanakimbizana na waganga, wanapata baraka na baadaye wanakuwa ni baraka za kukulana wao kwa wao.
Amen.
Mungu anaposema akubariki, ana maana atakubariki. Mungu anaposema atakuinua, anasema atakuinua.
Amen. Amen.
Maana Mungu anasema uchague uzima ukapate kuishi pamoja na mbegu zako, yaani wale watoto wanaotoka ndani ya kiuno chako.
Amen.
Neno hili la Mungu linalohesabu kwamba ukawe na uzima na ukapate kuwa hai. Si mapenzi ya Mungu watoto wako wa kiume na wa kike wakapata kuchagua chagua bidhaa kama mbuzi.
Amen.
Si mpango wa Mungu wasichana ambao wako sikujua wakapata kuwa naishi maisha ya kiholela holela. Neno la Mungu linasema I call heaven and earth today that I have kept two things before you, life and death, life and death. Na Mungu wetu ni wa ajabu, anasema ninawapendekeza mkapate kuchagua uzima. Watu wasiojua uzima wa Mungu humo, watu wasiojua baraka za Mungu zipo, watu wa Mungu uponyaji wa Mungu upo, watu wasiojua ushindi wa Mungu upo, watu wa Mungu amani ya Mungu ipo, watu wasiojua baraka za Mungu zipo, watu wasiojua rehema za Mungu zipo.
Amen. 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 Amen.
Mungu anasema ninazirudisha mbingu na nchi hivi leo machoni mwenu. Nimekuwekea vitu viwili, nimekuwekea baraka na nimekuwekea laana na nimekuwekea mauti. Mungu wetu alivyo wa ajabu, anasema chagua uzima. Ni kwa sababu gani Mungu anasema chagua uzima? Maana ameachilia uzima kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, na ndiposa anasema kwa maana jivi tena akili ya kutosha.
Amen.
Nabii anakuja kwako anakwambia umerogwa na nyanya yako. Nabii anakuja anakwambia fulani anakuroga. Nabii anakuja anakwambia mambo fulani, na ule nabii hawezi kujatabiria, maana kwamba yeye ni divorcee, aishi na mume wake, ameachwa na anataka akutabirie. Sina shida na nabii wako, nina shida na moyo wako. Mama uliye mahali hapa, sina shida na nabii wako, sina shida na dini yako. Mungu anasema dawa ni Ili wapate watoto, lakini wale watoto wanazaliwa kwa nguvu ya shetani. Hawa watoto tunawaita mazezeta na makelo, lakini Yesu anapokuwa mtoto anakupa mtoto, na ndiye Biblia inasema nimekuwekea mambo mawili, chagua uzima na watoto wako na mbegu yako ukapata kuishi vizuri. Kama mkaaji wa Sikujua, usiendelee kukaa kama haujulikani. Pengine watu hawakujui, lakini Mungu anakuita. Tunaishi nyakati ambazo watu wana kiu cha kila namna, watu wana kiu cha kila namna, lakini Yesu anasema njooni kwangu mnayesumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi shetani anakusumbua na nini, haijalishi kuna mipango gani, kitu kimoja nachojua ni kwamba Yesu alikuja ukawe na uzima, kisha ukawe na tele tele. Kama mkaaji wa Sikujua, wewe unasema biashara yako haiendi, ni kwa sababu biashara yako unataka kuiendesha na nguvu zingine cha nje ya neno la Mungu. Unasema mapato ni madogo, maana mapato haiwezi kuja kwa njia ya kipepo. Mapato haiwezi kuja kwa njia ingine ila njia ya msalaba. Mkaaji wa Sikujua, nataka nikwambie, Mungu anataka ubarikiwe, Mungu anataka ukombolewe, Mungu anataka uwekwe huru, Mungu anataka uinuliwe wewe na watoto wako. Mungu anataka uinuliwe, Mungu anataka watoto wako wapate kubobea, Mungu anataka watoto wako wauone uzima. Ni wajibu wako, ni chaguo lako, uchague uzima, uchague uhai, uchague baraka, maana ni chaguo lako. Utaniambia niko na dini mzuri, sina shida na dini. Utaniambia niko nabii mzuri, sina shida na nabii wako, maana manabii walikuweko. Tunasema nabii mmoja mzito mno anaitwa Yeremia alikuja akatabiri, akafa, akazikwa. Elija alikufa akazikwa. Hakika Isaia alikufa akazikwa, na manabii wale wote, taja hata kina Muhammad, wote walikufa na wakazikwa. Lakini Yesu, the Bible tells me Christ is the holy man who never enjoyed decay. Yesu alitoka kaburini na ndiye nabii wa kipekee. Mshike Yesu, chagua uzima, chagua uhai, chagua maisha mazuri, chagua njia nzuri, maana hayo ndio Yesu anayekutakia. Mpe Bwana Yesu makofi. Nasema mpe Bwana Yesu makofi. Pengine unanisikiliza ukiwa nyumbani kwako na unasema hii ni kanisa gani? Hii si kanisa tu, tunataka uokolewe. Hata ukiwa ndani ya nyumba yako, umeshuhudia kwa macho yako, watu wanakaa ndani ya nyumba zao, watu wanakaa ndani ya nyumba zao, lakini wanapokufa wanatolewa nje za nyumba zao. Kama ni hapa makaburini, tunaona siku ya mwisho. Kwa hiyo usiendelee kujidanganya katika maisha yako ukisema unajua. Mtu mmoja anayejua ni mmoja tu, naye anaitwa Kalulu. Usiwe kalulu, njoo kwa Yesu na ukamuone Yesu, ukatambue uwepo wake, ukatambue njia zake, na akakupatia uzima. Maana Yesu alikuja kukawa na uzima, kisha kukawa na tele tele. Haleluya! Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa uponyaji, Mungu ni wa amani. Mungu ana kila kitu chochote tunachohitaji. Baraka zako ziko ndani ya Biblia yako, ushindi wako uko ndani ya Biblia yako. Na jioni ya leo tumekuja kusema kwamba Yesu anahitaji maisha yako. Yesu anahitaji maisha yako, akuokoe na akuweke huru. Nyakati hizi tunaishi, watu wengi wazuri, vijana wengi maridadi, wasichana wengi warembo na wamama wengi warembo wanaenda jehanamu ni kwa sababu hawajakubali Yesu Kristo. Kwani Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu anasema nalikuja uwe na uzima, uwe na tele tele. Ndugu yangu mkaji wa Sikujua, nataka kuambia kwamba hiyo kero unaona inakukera, hiyo biashara yako, pengine kuna mtu Iendelee ili usiweze kupata kubarikiwa inavyopasa. Na watu wanakaa na shetani anakuletea nabii wa uongo, anakwambia fulani amekuendea, ndiye biashara yako ikae vizuri. Njoo hapa, mimi nakushikana mkono, huyo aliyekuendea tumuendee kwa Yesu, huyo aliyekuendea tumuendee kwa Yesu. Haijalishi anakwambia mume wako amegafirika, njoo tuambie Yesu shida ya mume wako, njoo tuambie Yesu shida ya watoto wako, njoo tuambie Yesu shida ya biashara yako, njoo tuambie Yesu shida ya balaa na mikosi yote ya kila namna, maana Yesu alikuja tukawe na uzima, kisha tukawe na wote. Haleluya. Inasema navishuhudiza mbingu na nchi hivi leo ya kwamba nimekuwekea mambo mawili mbele yako. Hayo mambo unayofanya kisiri ni wewe unayejua siri. Kila kitu unachofanya mfungoni mwa kitanda chako Yesu anajua. Hiyo tabia uliyo nayo mbele ya mume wako Mungu anajua. Hiyo tabia uliyo nayo mbele ya mke wako Mungu anajua. Hiyo biashara yako unayotumia madawa Mungu anajua. Hiyo shida uliyo nayo Mungu anajua. Chagua Yesu uwe na uzima. Uzima ndani ya biashara yako, uzima ndani ya watoto wako, uzima ndani ya masomo ya watoto wako, uzima ndani ya kila kitu. Hayo ndiyo iliyomleta Yesu hapa duniani.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakusihi mama uliye mkaaji wa Sikujua, najua una dini na najua una kanisa, na mbona mdomo umekuwa mwingi? Mbona usengenyaji ni mwingi? Mbona ukahaba ni mwingi? Mbona uzinzi ni mwingi? Mbona ulevi ni mwingi? Mbona mambo mabaya yako na unashikilia dini yako? Dini bila Yesu ni kifo tosha. Haleluya.
Hallelujah.
Mjue Yesu ndani ya dini yako. Mjue Yesu ndani ya shida zako. Mjue Yesu ndani ya balaa zako. Mjue Yesu ndani ya mikosi.
Yes.
Yesu anaondoa mikosi yote.
Amen.
Yesu anaondoa balaa zote.
Amen.
Yesu anaondoa matatizo yote.
Amen.
Yesu ni maji ya uzima.
Amen.
Yesu ni ushindi wetu.
Amen.
Yesu ni kila chochote tunachokihitaji.
Amen.
Haleluya. Tunaishi nyakati vijana wengine barobaro wanaachilia nywele zinakuwa na marasta, na ukiwauliza nakwambia mimi ni rasta man, mimi ni rasta man, na akishikwa na malaria anakohoa, akishikwa na malaria anakohoa, na yeye anasema mimi ni Rastafari. Rastafari ya gani ambaye anauawa na ukimwi? Rastafari ya gani ambaye hata akishikwa na kikohozi analala kama mfu? Rastafarian gani ambaye hakika aishi inavyostahili? Mpendwa mkaaji wa Sikujua, wacha tabia mbaya, wacha uchambuaji wa miraa, wacha uchambuaji wa mihadarati, maana hata wale watu wanaokuletea hakika miraa na miguba yote hawawezi tumia, lakini kwa sababu Mtanzania anasema wajinga ndio wale wao, wewe unacheza na maisha, unacheza na maisha.
Amen. Yes.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ukaone ukuu wake, ukaone ushindi wake, ukaone nguvu zake.
Amen. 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 Amen.
Maana Yesu hakuja kufanya biashara iwayo yote.
Amen.
Yesu alikuja tukaokolewe.
Amen.
Yesu alikuja tukawekwe huru.
Amen.
Yesu alikuja tukapone.
Amen.
Yesu alikuja tukakombolewe.
Amen.
Yesu alikuja tukabarikiwe.
Amen.
Yesu alikuja tukainuliwe.
Amen.
Yesu alikuja tukapone.
Amen.
Mbona unateseka mama yangu? Mbona unateseka baba yangu? Mbona unateseka kaka yangu? Haleluya.
Hallelujah.
Tunaishi nyakati ambayo kama hautatumia akili yako utaumia sana. Imagine mtu msomi na elimu yake tosha, anaambiwa na nabii wake fulani ndiye anakuchanganya, na ule nabii aliachana na bwana wake miaka mingi, na anakudanganya, anakutabiria maneno. Nabii wa aina hiyo ashindwe mfululizo.
Ashinde kwa jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe fungua macho yako, fungua masikio yako, ukaielewe sauti ya Mungu kulingana na lake. I call heaven and earth today. Ninalishuhudisha mbingu na nchi hivi leo ya kwamba nimekuwekea mambo mawili. Nimekuwekea laana, nimekuwekea baraka, nimekuwekea mauti na nimekuwekea uzima. Chagua. Ukitaka kuchagua irizi, weka irizi ndani ya pilo yako, weka irizi ndani ya kitanda chako. Lakini shetani huyu ni jangili kuliko majangili, maana atakutesa pamoja na maradhi yako, atakutesa pamoja na irizi yako, atakutesa pamoja na yale.
Chagua. Yes. Yes.
Shetani si babu yako, shetani si mjomba wako, wala shetani si mtoto wa shangazi yako. Yesu alisema huyu ni mwizi, huyu ni jangili, alikuja aibe, aharibu, achinje na anamalizana na wewe. Ndio naona vijana wanatafuna miraa, wengine wanakula miguga. Akiona gari ikipita anasema hii ni gari yangu. Akiona mtu ameamsha nyumba ya ghorofa town anasema hii ni yangu, naye hajakula kwa muda wa wiki moja. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mkaaji wa Sikujua, ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, hiyo biashara yako unaona haiendi, njoo tupeleke biashara yako kwa Yesu.
Amen.
Hawa watoto wako unasema ni kichwa ngumu, yaani shetani anaweka neno ndani ya kinywa chako, unasema hawa watoto ni kichwa ngumu, njoo tupeleke watoto hawa kwa Yesu.
Amen.
Hawa watoto unawaona hawafanyi vyema ndani ya masomo, na unasema watoto wako wamekela, na wakati mwingine hawaoni kama ni kitu. Njoo tupeleke watoto hawa kwa Yesu, maana kwa Yesu kuna vitu vyema.
Amen. Amen.
Haleluya! Mkaaji wa Sikujua, huenda una mambo inakufinyilia, huenda una shida unazozijua, huenda una madhara uliyefanyiwa na wanadamu, huenda kuna watu waliokuroga na unawajua, huenda kuna watu wanaokufinyilia na wewe unawajua, huenda kuna watu wanaokunyang'anya vitu vyako, maana wewe hauna nguvu. Maana hata mwimbaji akasema mnyonge ana haki, lakini wanyonge ndani ya Yesu Kristo wana haki ya kimbingu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sijali ni mateso gani unayopitia, sijali ni madhara gani, sijali ni shida gani shetani anayokurushia, sijali ni mtu gani anayeendea biashara yako, sijali ni mtu gani anayepigana na watoto wako, sijali ni mtu gani anayepigana na mume wako, sijali ni mtu gani anayepigana na masomo ya watoto wako. Kitu kimoja nachojua, Yesu ni mwanaume wa wanaume.
Amen.
Tofautisha mwanaume na Tyson. Tyson ni watu wa kukula vitu wanajenga misuli, lakini Yesu akisema ni mwanaume, alimkamata mwanaume mmoja aliitwa Paulo na akamweka chini na kisha amemwamea.
Amen.
Wakaaji wa Sikujua, usiendelee kudanganyika kwamba biashara yako itabobea kwa sababu ya mganga fulani.
Ndio.
Waganga wanakufa, wanazikwa na wanasahaulika.
Ndio.
Waganga wanakabizika, na waganga ni watu maskini hohe.
Ndio.
Waganga wengine huwa hawajui wanakula nini. Kaji wa Sikujua, shida iwayo yote uko nayo ni wewe unaiona ni shida. Yesu anasema njooni kwangu mnayesumbuka na kulemewa na mizigo ya kila namna, si mizigo fulani, na kulemewa na mizigo ya kila namna, nami nitawapumzisha. Baada ya kupumzisha, Yesu anasema geukeni, chukueni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi, tena nira yangu ni rahisi.
Amen. Amen.
Kaji wa Sikujua, haijalishi shetani amekugandamiza kiwango gani, haijalishi shetani amekutabiria mambo gani, haijalishi ni maonevu ya aina gani shetani amekuonea, haijalishi wewe umekaa maisha gani.
Ndio.
Kitu kimoja nachojua, chagua uzima ukapate kuishi na watoto wako.
Amen. Amen.
Amen.
Na mbegu zote zinazotoka ndani ya tumbo chako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anasema chagua uzima.
Amen.
Chagua uzima.
Amen.
Maana ndani ya uzima kuna baraka.
Amen.
Ndani ya uzima kuna ukombozi.
Amen.
Ndani ya uzima kuna msamaha.
Amen.
Ndani ya uzima kuna kuheshimika.
Amen.
Ndani ya uzima kuna kile kitu tunachohitaji.
Amen.
Mpendwa mama yangu mkaaji wa Sikujua, nataka nikutie moyo jioni ya leo.
Amen.
Shetani wewe ametumia mwanadamu kusema biashara yako haisongi. Nataka nikutabirie kwamba biashara yako itasonga.
Amen.
Itasonga machoni, itasonga machoni pa shetani.
Amen.
Wale wanaoungana kikundi na kusema watoto wako hawatafikia malengo yao kielimu, nataka kukutabiria kwamba watoto wako watasoma vile Mungu alivyopanga.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana tuko mahali hapa tukakuelekeza kwa uzima, tukakusii ukachagua uzima, tukakusii ukachagua uzima.
Amen. Amen. Amen.
Maana unapochagua uzima, nyumba yako inapona, watoto wako wanapona, biashara yako inapona, ng'ombe wako wanapona, watoto wako wanapona, masomo yako yanapona, fedha zako zinapona.
Amen. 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 Amen.
Unapomchagua Yesu, uponyaji pande zote unakuzunguka. Haleluya! Jioni ya leo, huenda wewe ni mgonjwa na daktari amesema sioni ukitoboa mwaka huu, maana fulani alikuwa na ugonjwa huu na ugonjwa huu ukampeleka. Yesu anasema chagua uzima. Hatujali daktari anasema nini, maana daktari ni taaluma tu anayepata kupitia kwa masomo, lakini Yesu alikuja ukawe na uzima. Kwa hiyo unapokaa nyumbani usiendelee kusema ile presha yangu inataka kuamka. Hapana, nilisema juzi, presha inakaa ndani ya mifereji ya maji, isukume maji upate maji ya kutosha. Lakini unaposema presha, ninakushangaa, ninakushangaa. Unaposema niko na sukari, ninakushangaa. Watu wanakunywa chai bila sukari, na unasema msai, leta hiyo sukari tuirudishe kwa miwa, isiagwe iwe sukari, wala watumia sukari wakapata kutumia chai. Haleluya! Hakuna kitu kinaitwa presha yangu, hakuna kitu kinaitwa sukari yangu, hakuna kitu kinaitwa kifua changu kinauma, hakuna kitu kinasema mgongo wangu una shida. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ushindi. Yesu ni mwanaume wa wanaume. Nyakati zake wakamwendea watu waliokuwa na magonjwa. Tofautisha magonjwa na maradhi. Watu waliokuwa na magonjwa na maradhi ya kila namna wakamwendea Yesu. Yesu akawatazama, akawahurumia, tena akawaponya wote. Maana Yesu ni wa huruma. Hivyo unapokaa nyumbani na kuniambia ile presha yangu imeamka, ninakushangaa mama yangu, ninakushangaa baba yangu. Unapokaa hapo nyumbani unasema watoto wangu hawasikii, ninakushangaa. Leta mashtaka haya tupeleke kwa hakimu wa kweli, yaani Yesu Kristo, akakufanyia haki yako na ukapata kuona ukuu. Haleluya! Chagua uzima, chagua uzima ukapate kuishi wewe na watoto wako, wewe na wanao. Hadi wasikojua, nataka kusema kwamba hata shetani afanye nini, Mungu amekubariki. Maana kutoka asubuhi ya leo jua limechomoza pale na jua limekwenda limetua na hujakufa, na wengine wakuwekea siku wamesema siku zako zimehesabiwa. Nataka nikwambie, Yesu anakuhesabia uzima, Yesu hakuhesabii kifo, Yesu anakuhesabia baraka, Yesu hakuhesabii umaskini, Yesu anakuhesabia ushindi, Yesu hakuhesabii kushindwa. Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja tukawa na vyote katika vyote, maana yeye ni yote katika yote. Haleluya! Kujua usibabaishwe nako kaugonjwa kana kusumbua, usibabaishwe nao watu wanaojikimbia wakivuka majini, usibabaishwe na yule mama.
Anayetumiwa na shetani kushereka usiku kwa nyumba yako, njoo hapa tumnase na akaaibike mchana. Haleluya! Usibabaishwe na mtu anayeonea watoto wako. Usibabaishwe na mtu anayeonea biashara yako. Usibabaishwe na mtu anayeonea baraka zako. Njoo kwa Yesu tukanene uzima juu ya watoto wako, tukanene uzima juu ya nyumba yako, tukanene uzima juu ya biashara yako. Shetani amedanganya wengi. Imagine mtu na elimu yake, unaenda kwa mganga, unaambiwa chukua hii, sasa mume wako atakuwa anaingia nyumbani saa 12, na unapochukua hiyo hirizi, maana hauna ufahamu wa kujua ndani ya hirizi huwa ni manyoya ya paka na mavi ya kuku. Unapotumia hiyo hirizi, hakika mume akija anakwambia inabidi sasa urudi kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaishi nyakati ambapo lazima ujue ukweli, maana unapojua ukweli, huo ukweli unakuweka huru.
Umeweka volume ya chini ya beat tena inasikika kama nani?
Na hapana mganga awaye yote, hapana mchawi awaye yote, hapana nabii awaye yote atakayeleta maisha ya ovyo katika maisha yako.
Kama ringtone. Amen.
Njoo kwa Yesu ukuelekeze kwa vizuri.
Hata kama unaona iko straight, Amen.
Njoo kwa Yesu ukakutana na baraka.
Yes. Neno la shanga.
Njoo kwa Yesu, ewe mtoto ambaye masomo haubani, njoo kwa Yesu ukachamkie masomo.
Yes. Aenda. Ongeza volume.
Njoo kwa Yesu, ewe mama unayesema ufukara utaniua, njoo kwa Yesu utangaze uzima ndani ya fedha zako.
Yes. Yes. Amen.
Ewe baba unayekaa mahala hapa na unasema haujui kutaendaje, njoo tukuonyeshe kutaendaje ndani ya Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Ewe kijana unayelemewa, umejaribu kupelekwa kwa waganga ili uachane na mihadarati, uachane na pombe, uachane na miraa, uachane na bangi.
Yes. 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 Yes.
Njoo kwa Yesu tukakuonyesha njia ya kuachana na mihadarati, ya kuachana na miraa, ya kuachana na ujangili, ya kuachana na ukora. Ewe mganga uliye mahala hapa, nataka nikwambie, tumeshuhudia waganga wakifa na kufa kama makomba mwiko na kuzikwa ovyo ovyo, lakini kwa Yesu uzima upo, tena uzima tele tele. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Kwa Yesu uzima upo, kwa Yesu ushindi upo, kwa Yesu hakuna balaa, kwa Yesu hakuna mikosi, kwa Yesu hakuna maonevu, kwa Yesu hakuna ufukara, kwa Yesu hakuna uchochezi, kwa Yesu hakuna shida, kwa Yesu hakuna chochote ambacho kinakosekana. Ndani ya Yesu amani ipo, ndani ya Yesu ushindi upo, ndani ya Yesu kuna kile unachohitaji. Haleluya! Mpendwa ukaaji wa Sofia, mpendwa ule mkaaji wa Sikujua, huenda shetani amekutumia kwa muda mwingi na ukaendelea kutatiza watoto wa watu. Pengine unakaa hapa na umepagawa na kijicho, umepagawa na mambo mengi, hutaki kuona watoto wengine wakiendelea vizuri, hutaki kuona biashara mtu ikinyanyuka. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kusaidia watu wake.
Amen.
Haleluya! Mpendwa mkaaji wa Sikujua, usiendelee kunyanyaswa, usiendelee kudanganyika, usiendelee kuaibishwa, usiendelee kumtukuza shetani, usiendelee kushukuru shetani.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna baraka.
Amen. Amen. Amen.
Maana amenena ndani ya neno lake, nimekuwekea vitu viwili mbele yako, na kwa sababu mwanadamu akili yake iko na kupumbavu kwingi, Mungu akaona afanye hiyo mahesabu kwa haraka, akakwambia chagua uzima upate kuishi wewe na watoto wako, mpate kuishi vizuri.
Yes.
Maana Mungu angekuachia mahesabu hayo, mwanadamu ana njia mbili na mtu wa njia mbili ana hasara kubwa.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwetu kuna uzima na kwa Yesu kuna ushindi.
Amen.
Na usiendelee kulia kilio hicho.
Yes.
Unachosema, unaanzisha kioski yako, sukuma zinaoza.
Ndio. Yes.
Unaanzisha kioski yako, mandizi inaoza.
Uzima kwa mume wako, uzima kwa kila kitu kinaoitanishwa na wewe. Chagua uzima, mama yangu, chagua uzima, baba yangu, chagua uzima, msichana uliye mahala hapa, chagua uzima, maana ndani ya uzima kuna ushindi. Kuna kudanganyika kwingi sana. Unayekaa kujua unadanganyika kwamba wewe ni mrembo zaidi, watu wasikujua hawalali bila kukupitia. Nataka nikwambie, wapo waliyekuwa warembo na urembo ukaisha, wakajikuta wamekwama, hawawezi kusonga mbele, maana walichagua mauti. Chagua uzima. Shetani asikudanganye na urembo wako, shetani asikudanganye na fedha zako, shetani asikudanganye na kile ulicho nacho. Njoo kwa Yesu ukawe na uzima, tena ukawe na utele tele. Haleluya! Nyakati tunazoishi ni wewe uchague uzima, maana neno lako, kama una Biblia yako Kidanda inasema uchague uzima. Kama una Biblia yako Kikuyu inakwambia chagua uzima. Kama Biblia yako Kizungu inakwambia chagua uzima. Ni wewe uchague, maana ukichaguliwa na mtu kuna balaa, kuna balaa. Wengi walianza wakiwa wazuri na wakamezwa na uzuri, maisha ikasonga, wakajikuta wamekwama. Na ukikwama, hata gari ikikwama inasukumwa, na ikifika pale inakwama, na ukingojea watu waisukume, wanaambia wengine, hii gari tumekuta hapa tukaisukuma na imekwama hapa. Wewe ni mwangalifu kama utaka kuboresha. Haleluya! Chagua uzima, mama yangu, chagua uzima, kijana uliye mahala hapa, chagua uzima, wewe uliye nyumbani unayenisikiliza hapo nyumbani kwako, maana hata ukiwa mgonjwa, ugonjwa ukikuzidia tutakupeleka moyo. Ukiwa hapo nyumbani, Yesu anakuponya ukiwa mahala. Yesu anakugusa ukiwa mahala hapa. Usiendelee kuniambia daktari wangu amesema ugonjwa huu ndio utakayeniondoa duniani. Dhambi ndiyo inakuondoa duniani. Yesu anakuja na Yesu anarudi, na atakaporudi atachukua wale walio tayari. Na unatakiwa uokoke ukiwa mzima mzima, ukiwa na akili zako, si kwamba useme baada ya kuzeeka ujiwezi ndio unataka uje kwa Yesu. Ukienda pale hospitali unashindwa kukohoa, unajiaria pale hospitalini, unajinyelea, na hapo ndipo unataka kukuombea wokovu. Mungu hataki maskini. Mungu anakutaka ukiwa mzima, ukiwa unataka kumchezea na ukiwa unataka kumrukia. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Yesu hataki wakati umezidiwa. Yesu hataki wakati huwezi tembea. Yesu hataki wakati kuomba hospitali. Hapo unapolala ndio unajijolea, hapo ndio unajikojolea, na hapo ndipo unahitaji wokovu. Yesu hataki maskini. Yesu anataka watu waamue wakiwa na akili zao soba, wakiwa na akili zao timamu. Si wakati mambo yako imekwisha na wewe hujiwezi, unapelekwa hospitali. Ukienda pale hospitali tunakwambia, unaonaje tukuombea wokovu? Haiwezekani. Chagua Yesu ukiwa na nguvu zako. Chagua Yesu ukiwa na uzima. Chagua Yesu ukiwa vile ulivyo, maana imefika wakati ukweli wa Mungu ukaingia masikioni mwako na ukapata kuelewa. Kwa hiyo mkaaji wa Sikujua, haijalishi hapo nyumbani unafanya nini, haijalishi umeweka maagano gani na shetani kwamba hiyo ni presha yako, kwamba hiyo ni sukari yako, kwamba hiyo ni mikosi yako, kwamba hiyo ni balaa yako. Maana kiburi ni kibaya, ndicho kinachokuweka hapo nyumbani. Lakini siku hiyo utataka roho, utatolewa ndani ya nyumba hiyo, utatolewa ndani ya nyumba hiyo, na aidha kwa ndoa yako uendelee kumshikilia bwanako na madawa upoteze, uendelee kushikilia biashara yako na madawa na biashara yako imea mabawa na ipotee ukiona. Haleluya! Kwa hiyo mkaaji wa Sikujua, haijalishi.
Haujui baada ya masomo Mungu anasema wewe ndiye nani. Usishtuliwe na mwanadamu. Njoo tumlilie Mungu akaweke uzima ndani ya maisha yako, akakutenganishe na balaa na mikosi. Na heri wewe, hebu mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya vijana. Maana Mungu ni lazima awabariki. Mungu anataka mbarikiwe, ili siku moja aseme hawa ndio wale vijana walikuwa wanakaa pale wakati ukahubiriwa. Hii ni gari ya ule kijana, ule kijana amesimamisha ndege yake. Yaani Mungu anawawazia mambo mema, maana Mungu anawahitaji. Usishtuliwe na watu wanaoitwa maminista, watu wanaoitwa gavana. Mungu anaweza akakupatia chochote. Kijana uliye mahala hapa, muamini Mungu katika kile ambacho ungependa uwe nacho katika maisha. Mungu anawapenda na Mungu anawajali. Kuna vijana wengi wamekaa hapa, hata wengine wamekaa huko porini, wamechagua miraa mpaka wamezunguka. Ni kwa nini wewe unasikiza neno la Mungu? Kwa nini Mungu asikubariki? Mungu mapenzi yake ni kwamba ubarikiwe mpaka hata vijana wale wanakuwa wanakuchekelea, wengine uwaajiri kazi na uwalipe mishahara mizuri.
Amen. Hallelujah.
Huo ndio mpango wa Mungu.
Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa neno lako jioni ya leo.
Yes, Lord. Ndio Yesu.
Watu wako wasikujua wamesikiliza neno lako.
Ndio Bwana.
Nimekusihi kwa rehema zako, kama kuna jambo liwalo lolote, shetani ameendelea kugandamiza watu wa kusikujua akapate kushindwa.
Yes, Lord.
Maombi yangu ni kwamba sikujua ikabarikiwe.
Amen.
Vijana wa kiume na wa kike sikujua wakabarikiwe, wakabarikiwe ndani ya masomo yao, wakabarikiwe ndani ya njia zao, hata wanapofikia wakati wa kupata kazi, ukawabariki na kazi za maana, ukawainue ee Mungu.
Amen. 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 Yes, Lord. Amen. Yes, Lord.
Siku moja wakiwa ni watu wakubwa, watu wakawashangaa, maana sikujua, pengine huenda watu wanauliza sikujua kunaweza toka kizuri kizuri, lakini naamini vijana hao na watu wote wasikujua, Mungu enenda ukawahurumie, enenda ukawabariki, enenda ukashike mikono ukawaongoze.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana. Amen. Amen.
Na endapo kuna yeyote ndani ya masomo yake haibambi inavyopaa, Bwana nakemea roho hiyo katika jina la Yesu.
Amen. Yes, Lord. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na naamini watoto hawa wanapofanya mitihani yao, wanapofanya masomo yao, utawapa kuibuka washindi kwa utukufu wa jina lako.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Lord. Amen.
Watoto hawa watasoma, watamaliza, utawabariki na kazi, watakuwa ni wa baraka mbele ya maisha yao, mbele ya wazazi wao, mbele ya taifa la Kenya na ulimwengu wote kwa wastani.
Amen. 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 Yes, Lord.
Asante Yesu kwa maisha yao.
Asante Yesu.
Tukiwa katika hali hiyo, kama uko mahala hapo na ungependa kuokoka, sitakwambia uje mahala hapa, weka mkono wako juu. Kama ungependa kuokoka, weka mkono wako juu. Usiogope, shetani mwongo. Kama uko mahala hapa na ungependa kuokoka, nyanyua mkono. Msichana, ungependa kuokoka, sema nyuma yangu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naja kwako.
naja kwako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, na kama ningekufa ningepotea, lakini neno lako limesema nichague uzima.
Ninajua mimi ni mwenye dhambi, na kama ningekufa ningepotea, lakini neno lako limesema nichague uzima.
Yesu, nimechagua uwe uzima wangu, nisaidie kuchagua kanisa la kwenda, nisaidie kulishuhudia neno lako katikati ya vijana waliookoka na wasiookoka.
Yesu, nimechagua uwe uzima wangu. Nisaidie kuchagua kanisa la kwenda, nisaidie kulishuhudia neno lako katikati ya vijana waliookoka na wasiookoka.
Nipe ujasiri, futa jina langu, futa jina langu toka kitabu cha mauti na ukaiandike kwa uzima wa milele.
Nipe ujasiri. Kwenye kitabu cha na ukaiandike na uzima wa milele.
Asante Yesu, maana nimeamini nimeokoka.
Asante Yesu, maana nimeamini neno lako.
Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa vijana hawa waliyesema ombi hili nyuma yangu na kusihi uendelee kuwalinda wanapolala, wanapoamka, ukatembee pamoja nao, wanapokuwa darasani ukawe pamoja nao.
Amen.
Bwana, kile kinachohitajika maishani mwao ukawape na ukasimame na wao. Ninawafunika kwa damu ya Yesu nikiamini, Mungu wa mbinguni, vijana hawa baada ya kumaliza masomo yao, baada ya kuwa watu wakubwa, utawabariki kila mmoja na mahitaji ya moyo wake.
Amen. Yes.
Asante Yesu, maana umesikia na umetenda, na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen. Asante Yesu. Amen.
Mtu aseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Kwa hiyo vijana wangu, mkiwa shuleni Uko shuleni hapo, uko shuleni. Ukiwa shuleni, kama moyo wako unakwambia utakuwa daktari, kita hapo, kita hapo. Kama utasema huyu gavana wa kuja siku ile atatoka, mimi nitakalia hii kitu, kita hapo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu. Msistuliwe na kila kitu. Someni kwa bidii, kuweni watiifu kwa wazazi wenu. Mnapoona vijana wengine watachambua miraa na miandarati, nyinyi piteni mbali. Kijana anayetafuna miraa mkubwa akitokea pale, geukia mbali, ukageukie mbali na muachane nao, na ujue hawa vijana baada ya kusoma mtaweza kuwaajiri, mtaweza kuwaajiri, maana Mungu anawawazia mambo mema. Ukienda Mombasa Fortress, wale vijana huko wanaona wamezibuka akili, yaani wana wazimu kwao, line age ya babu zao hakuna mtu mwazimu. Wanatafuna miandarati na ile migogaa mpaka akili zao zinazibuka na unakuwa hawaelewi. Kwa hiyo kama mzazi wako, kama mama yako ana uwezo wa kukulipia karo, wa kukununulia uniform, kijana soma. Ukijua baada ya miaka 20 ijayo, kama wewe ni daktari, utaweza kuwa unakaa Moi Hospital, tunakuja pale na unatutibu. Kama wewe uliwahi kufikiria siku moja hii Voi Secondary School ninaweza kuisimamia, yani ujue Mungu ni mwema na Mungu atawasaidia. Vijana, hata mkiona wengine wanaodharau, nyinyi msikilize hao mama. Jua siku moja baada ya kufika umri kama wangu, kuna vijana utawaajiri tena uwalipe mshahara.
Amen. Amen.
Amini hiyo. Kama umewahi kusema siku moja hii Moi Hospital nitakaa kama daktari mkubwa, fanya bidii katika biology, fanya bidii katika physics na chemistry, na ujue baada ya kumaliza university kuna siku utanitafuta.
Amen. Yes. Amen.
Ule pastor mzee alikuwa anahubiri pale, sikujua yuko wapi. Unamtafutia nini? Nataka nimwambie sasa mimi nimekuwa daktari mkubwa. Kwa hiyo vijana, mkiwa hapa sikujua, Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kuwa na bidii, mkitii wazazi wenu, mkiheshimu walimu wenu, na mkijua kwamba Mungu anawapenda na awajali.
Amen. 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 Yes. Yes.
Hakuna kitu kizuri kama mtoto kumtii mama yake, kumtii baba yake na kutii walimu.
Amen.
Nyinyi ni watu wa maana na Bwana atawabariki. Kitambo kufikia umri kama wetu, kuna watu watashangaa.
Amen. Yes.
Na mshike Yesu.
Amen.